Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kufichua sakata la chama cha CCM kuhusika katika udanganyifu kwa uchaguzi kupitia mfumo wa NIDA, jambo ambalo limekuwa ni pigo kubwa kwa upinzani, hasa vyama vingine vinavyozidi kunuia kupiga kampeni kwa ajili ya kuwasilisha viongozi wao kushiriki katika kiti cha urais. Sasa mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha, kwanza kabisa ningependa uweze kubonyeza alama ya like, kwani iwapo utaweza kubonyeza alama ya like, basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa wengi wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile ningependa support yako kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Mtazamaji wangu, uchambuzi wa daftari la wapiga kura kwa mapema. CCM imeweza kukabidhiwa daftari hilo la NIDA
Hapana. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea, mmeliwa. I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu, tusimamie. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka tumezungumza, na nimewapa sababu
kwa njia moja ama nyingine. Hivi sasa CCM itaweza kuangalia NIDA na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. CCM ataweza kupata fursa kwa njia moja ama nyingine kuangalia idadi kamili ya wapiga kura kabla ya uchaguzi. Je, mbona waweze kupata nafasi hii? Haya yote ni kutokana na njama yao wanayozidi kuipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kuna uwekaji wa wapiga kura bandia kwa njia moja ama nyingine. Hivi sasa kuna kipande cha video ambacho kimesambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikionyesha vitambulisho bandia ambavyo vinazidi kutarajiwa na kuaminika. Vitambulisho hivyo vimeweza kurejistiwa nambari 1 na majina takriban 5. Je, mbona kwa wakati huu haya yote yaweze kujitokeza? Ni njama gani inayozidi kupangwa kufanyika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Haya yote kuonekana kulenga mrengo wa chama cha CCM ili kufanikisha uchaguzi ambao sio sahihi. Mheshimiwa Humphrey Polepole pia ameweza kuendelea kuzungumzia udhibiti wa vituo vya kupiga kura, jambo ambalo taarifa kupitia NIDA ambayo iliweza kuzungumzia jinsi ambavyo daftari la wapiga kura limeweza kuwasilishwa mapema kabla ya uchaguzi mkuu, na kumbuka limeweza kuwasilishwa katika chama cha CCM pekee. Haya yote wapinzani wakibaki kutokuwa na ufahamisho wote ule kuhusiana na NIDA, kitabu ambacho kinaaminika kuonyesha idadi ya Watanzania ambao wataweza kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kuna kuzidisha idadi ya wapiga kura kwa njia moja ama nyingine, huenda kukaweza kuonekana kura kuzidi kutokana na kile kinachozidi kupangwa na chama cha CCM, jambo ambalo Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kudai kwamba hataweza kulinyamazia kimya, ataweza kulizungumzia, na idadi kubwa Tanzania pia wameweza kusimama naye na kuwamwomba aweze kuendeleza mengi ambayo hawayafahamu. Kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Humphrey Polepole anayafahamu haya yote kutokana naye kuwa mwanachama wa CCM hapo mbeleni kabla ya hivi sasa kukosoa serikali ya awamu ya 6. Mtazamaji wangu, kuna kuzuia uchaguzi wa haki. Sote tumeweza kushuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamata kwake alikuwa akifanya uhamasishaji na pia kuomba uchaguzi wa mwaka 2025 uweze kuwa uchaguzi huru ili Yeyote yule ambaye angependa kushiriki katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 asiweze kuwa na pingamizi lolote lile ambalo litaonekana kuwa kikwazo kwa yeye kushiriki katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Vile vile, Mheshimiwa Tundu Lissu sote tunafahamu kwamba ameweza kuhamasisha idadi kubwa ya vijana wa Gen Z waweze kuchukua kura kwa idadi kubwa ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ila iwapo mfumo wa No Reform No Election hautaweza kufanyika kwa njia moja ama nyingine, wasiweze kushiriki kupiga kura, kwani uchaguzi huo hautaweza kuwa uchaguzi wa haki na huru. Mtazamaji wangu, kuna upendeleo wa upigaji kura kwa njia moja ama nyingine. Mfumo wa NIDA inabainika kwamba huenda majina ya wale wote ambao wapo katika daftari hiyo siku ya kupiga kura huenda kukaweza kuhusika, jambo ambalo halijakuwa likishuhudiwa katika kura ama uchaguzi wa hapo mbeleni. Hivyo basi jambo hilo limeweza kupigwa marufuku na wengi wanasiasa wanaozidi kuchambua siasa za taifa la Tanzania. Mtazamaji wangu, kuna uchambuzi wa ugombea wa upinzani kwa njia moja ama nyingine. Watanzania wengi hivi sasa wanazidi kushangazwa na alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akifahamishwa Tanzania kwamba katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 ingekuwa vyema iwapo vyama pinzani vingeweza kusimama na chama Chadema chake Mheshimiwa Tundu Lissu ama akiwa mwenyekiti mkuu wa chama hicho, ndipo ambapo itaweza kufikia siku ya kupiga kura kwa njia moja ama nyingine, wengine wasiweze kupata nafasi ya kuiba kura ama udanganyifu wowote ule, kwani katika ngazi ya kugombea nafasi ya kiti cha urais kutakuwa na viongozi wawili kutoka chama Chadema, ambapo ni Mheshimiwa Tundu Lissu, CCM akitoa kiongozi mkuu ama Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine anayezidi kumezea mate kiti cha urais na kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Tanzania na serikali ya awamu ya saba katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kuna kutengeneza taarifa feki na kuziwasilisha kwa wapiga kura. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akidai ya kwamba siku ambayo Watanzania wengi watakapokuwa wakijitokeza kwa ajili ya kupiga kura waweze kusimama na msimamo ambao watakuwa wameweza kutoka nao kutoka manyumbani mwao, wasiweze kukubali vishawishi vyovyote vile katika vituo vya kupiga kura ama njiani wakielekea katika zoezi la kupiga kura. Jambo lingine ni kuweka mfumo wa kidijitali usio na uwazi. Mtazamaji wangu, hoja hii ambayo Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kuizungumzia iliweza kuzungumziwa hapo awali naye Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake. Katika uhamasishaji aliweza kudai kwamba kesi ya uhaini inayozidi kumkabidhi hivi sasa, kipindi ambapo ataweza kuishinda na yeye usaidizi ambao atakuwa ameweza kuupata kutoka katika viongozi wa mataifa ya kigeni, ataweza kuwahusisha wao waweze kuleta vifaa vyao vya kidijitali viweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa njia moja ama nyingine, hali hii imeweza kuzungumziwa kutokana na maamuzi yaliyoweza kufanyika kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kutoweza kufanikishiwa usaidizi wa kesi yake ya uhaini, na pia itakuwa ngumu kwa kufanikisha zoezi la kuchukua vyombo vya kusimamia uchaguzi wa mwaka 2025. Hivyo basi kulazimika kura za mwaka 2025 kupigwa na viongozi ama mashine za kidijitali zitakazokuwa zimeweza kuwasilishwa na chama cha CCM. Je, mtazamaji wangu, wa mtizamo wako ni upi? Unakubaliana naye Mheshimiwa Humphrey Polepole? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.